Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN, tukiendelea na mjadala kuhusiana na athari za uhaba wa chanjo za watoto humu nchini, na ni mengi ambayo tumeweza kuzungumza. Patricia, sasa nikitaka kupata hisia zako wewe kama kiongozi mwanzilishi wa shirika la Ringa Women's ambalo linawashughulikia sana wale akina mama wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kuna hatua nyingi ambazo kama taifa tumepiga katika swala zima la kuzuia maambukizi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto. Na sasa hali hii ya kukosekana kwa hizi chanjo zinamweka wapi huyu mama pamoja na huyu mtoto wake ambaye anamtarajia ama pia ameweza kujifungua?
Kwa kweli wakati ambapo mama anaishi na virusi, amejifungua, amepata mtoto wake, jambo la kwanza huwa tunamwelekeza ni kuwa kuna umuhimu mtoto aweze kupata chanjo ili aweze kuzuia maradhi mengine, kwa sababu mtoto mchanga anaweza kufa sio kwa sababu ya virusi vya ukimwi, but kwa sababu ya magonjwa mengine ambayo anaweza kupata. Kama pengine ni rahisi kwa yule ambaye ana virusi vya ukimwi kupata TB. Kwa hivyo huwa tunamwelekeza yule mama kuwa aone kuwa mtoto asitoke pale katika maternity kabla mtoto hajadungwa ile BCG. Lakini kwa sasa mama atafanya nini? Kwa sababu kama hakuna, yeye akienda kujifungua atarudi nyumbani bila mtoto kupata BCG. Baadaye pengine wakati mtoto atafikia kudungwa ile sindano ya kuzuia kuhara, basi pia mtoto hatapata. Kwa hivyo yule mtoto ako katika hatari zaidi. Na kuna wakati mwingine kuwa mama amefanya jambo yote kuzuia mtoto wake asipate virusi, lakini amepata virusi. Kwa hivyo kuna umuhimu zaidi kwa yule mtoto kuweza kupata chanjo. Lakini saa akikosa chanjo ni kusema kuwa maisha ya yule mtoto iko katika hatari. Kwa hivyo kama akina mama tuna wasiwasi sana na tunaomba serikali iweze kuchukua hatua mwafaka. They need to handle this with the emergency that it needs so that waweke hela tuweze kupata chanjo kwa watoto.
It deserves.
Hatuwezi tukazungumzia universal health coverage na hatuna chanjo kwa mtoto. Utafataje coverage na una coverage ya yule mtu mdogo kabisa, mtoto wa nchi, yule ambaye anahitaji msaada wako? Mtoto hajapata nafasi bado. Narudia kusema kuwa right, tunawanyima watoto haki zao ni kwa sababu wenyewe hawezi wakajiongelesha wakaenda kotini wakaweza kushtaki serikali, ama ni kwa nini hatuchukui jukumu ambayo tumepewa kuweza kulinda maisha ya watoto?
Na inatuweka wapi kama taifa? Amezungumzia wale watoto wa akina mama ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu kwa kweli kuna umuhimu mkubwa sana kwa hawa watoto kupata hiyo chanjo ili waweze kupata kinga ya kukabiliana na maradhi mengine. Kama jinsi amezungumza ni kwamba yule mtoto hata huenda labda ataaga dunia, si kutokana na virusi vya ukimwi, bali ni kutokana na labda maradhi mengine yamempata, huenda labda hata ni homa ama kuharisha. Inaweka wapi mtoto kwa hivi sasa, mtoto wa nchi, kwa sababu anakosa hiyo haki ya kupata chanjo? Kama ni chanjo ya polio, kuna ile birth polio anayofaa kupata katika muda wa siku 7 tangu kuzaliwa. Inawaweka wapi hawa watoto na taifa kwa jumla?
Taifa litakosa afya. Kwa nini niseme hivi? Mkiwa milioni ya watu zaidi ya watu milioni 10 wasiopata chanjo, wakati ugonjwa huo unawapata, tutawapoteza watu milioni 10 ambao walikuwa watoto waliokosa chanjo hiyo kwa wakati huo, kwa mfano tu. Kwa hivyo afya yao itadhoofika, magonjwa watayapata. Na kuongezea kwa hayo, tuangalie sasa kwa undani well-being. Kama hauna afya, hauwezi kwenda shuleni, hauwezi ukasoma. Na hata unaweza kupata pia ulemavu mwingine kama polio kwa mfano, ulemavu ambao utakufanya upo hai lakini huwezi kufanya activities nyingi za maisha na hauwezi kufanya shughuli ya kiuchumi, yani economic empowerment, kwa sababu ulipata ugonjwa ambao ungezuiliwa lakini haukuzuiliwa. Kando na hayo, kuna ile social burden ya kuwa mgonjwa kwa magonjwa ambayo yana ulemavu ambayo lazima mtu anayabeba hadi maisha yake yote. Kwa hivyo ukiangalia kwa upana zaidi, swala la vaccine ama chanjo linahusu elimu ya mtoto baadaye, Kuwepo kwake ama kukosekana. Inahusu pia kitega uchumi chake, inahusu pia maisha yake ya kijamii na hata ya ndoa. Kwa hivyo masuala haya ya vaccine ni masuala ambayo yataathiri mtoto wa Kenya kwa miaka mingi ijayo kwa upana zaidi. Na tukiangazia kwa mfano kuzuia kolera ni rahisi zaidi kuliko kuitibu. Mtu anaweza kupoteza maisha, lakini pia nchi itatumia hela nyingi zaidi kutibu hayo magonjwa ambayo tulikuwa tumeshayamaliza. Na wakati hizo hela zinatumika kutibu hayo magonjwa, kuna sehemu zingine zitaathirika kwa sababu hazitapata hizo hela ambazo zingetumika. Kwa hivyo, kwa ujumla, tunajidunga kisu wenyewe mguuni ama mwiba wa kujidunga kwa sababu ya kukosa kuwajibika kwa wakati unaofaa, kupanga mapema na kupanga kwa ustadi zaidi, kwa sababu Kenya ina wasomi wengi sana na ina jamii ambayo inajielewa pia, na kila wakati wameshaeleza ya kwamba sisi tungependa vaccine ziletwe vipi na ziwe vipi, na pia manesi na madaktari wameshaongeza ujuzi kwa kusema tunaweza kukadiria kiwango hiki na tukapeana. Kwa sasa kama HENNET na NGO zote tulio chini ya hiyo umbrella ya NGO za afya tumetuma rambirambi kwenye National Assembly, bunge la taifa, kuwaeleza tu ya kwamba mwaka uliopita financial year 2023-2024 hatukufika wala nusu ya ambapo tunatakiwa kufika kwa bilioni ya pesa zinazofaa kutengewa chanjo. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, watoto wamo hatarini hivi sasa, sio kesho, sio juma lijalo. Na tumesema ya kwamba pia kuna bunge la kaunti lina jukumu pia. Bunge la kaunti lina jukumu ya kutenga pesa za vaccine, za chanjo, sio tu bunge la kitaifa pekee. Na wakati ambapo bunge la kaunti halinunui vifaa vya vaccine, halinunui kama hizi syringe na other supportive equipment ya chanjo hizo, pia wanazembea. Na tunasema ya kwamba pia bunge la kaunti lina jukumu ya kutenga pesa za immunization. Mwaka jana, tangu mwaka wa 2019 hawajawahi kutenga pesa kupita kiwango cha 40% ya pesa zinazohitajika kutengwa. Kwa hivyo ikiwa kuna mtihani na 100% umepata 40, yeyote yule, hata mwalimu hata sio mwalimu, atakwambia utakuwa umeanguka huo mtihani. Na wakati huu ni wakati wa jamii nzima ya Kenya, communities za Kenya, kuinua sauti yao na kusema ya kwamba la hasha, hatuwezi kuendelea namna hii. Kumbuka ya kwamba mwezi uliopita tumekuwa na strike ya madaktari, watoto wachanga na wamama wanaojifungua wakiwa na hali ya utatanishi, yani wale wanaohitaji emergency surgery wameathirika kwa kiwango kikubwa sana, na tuna ripoti ile kwa sababu tumefanya pia utafiti huo kama White Ribbon Alliance. Kwa hivyo sasa tumeongeza, kumekuwa na mgomo wa madaktari kidogo hapa, tuna chanjo uhaba tayari tulikuwa tunapata mafuriko na challenges zinatoka pale za ugonjwa wa chakula, yani waterborne diseases. Kwa hivyo pahali sekta ya afya inapoendelea haiendelei kwa uzuri.
Kwa hivyo tunaendelea kuathirika na changamoto zinaendelea kuongezeka kila uchao
Ni wakati wa sasa kuketi kama nchi nzima na kuangalia ni wapi tumeanza kupotea na tunaweza kurudi vipi.
ambapo tunakosea.
Kuna mambo matatu yanaweza fanyika kwa sasa. Mwanzo ni bajeti iangaliwe kwa dharura, kuwekwe pesa kwa chanjo za watoto, kwa sababu hao ndio maisha yetu ya kesho. Jambo la pili, jamii nzima ya Kenya isikizwe kwa makini na kwa heshima, iwe ya kwamba anachotaka mwananchi katika afya ndivyo linalotekelezwa. Of course tukiangalia pia na international standards, kwa sababu World Health Organization ndio kazi yake, tuwe compliant na hizo international standards. Na jambo la tatu ni kuwahimiza the different sector players, ikiwemo pia hata media, na tunawashukuru sana kwa kuangazia swala hili kwa sababu mmesikiliza jamii na mmeangazia swala hili, lakini kuwepo na budget awareness katika media na stakeholder wengine katika jamii kufuatilia Kabla bajeti ipangwe na isomwe, nini kilimo ndani hapo.
Haya, shikilia hapo. Nikirejea kwako Patricia, kwa sababu wewe una ufahamu kuhusiana na jinsi hali ilivyo mashinani. Akina mama wanawapeleka watoto wao kwenye kliniki kwa hivi sasa, ikizingatiwa kwamba hakuna chanjo, wanawapeleka kwa sababu kando na kupewa chanjo, mtoto pia akipelekwa pale kliniki anapimwa uzani. Watoto wanaenda ama akina mama wamekata tamaa, wamesema kwa hata nikienda na natembea safari ndefu na sitapata hiyo chanjo, wanaenda.
Tuseme kwa sababu ya zile kazi tunafanya pale mashinani kama Ringa Women, tunahudumia kina mama, tunawapa information, tunawaelezea umuhimu wa kwenda katika zahanati. Kwa hivyo akina mama wanaenda katika zahanati. Ni vile sasa ukosefu ndio umepatikana kuwa hawapati vitu ambavyo wameenda kwenye zahanati kuangalia kama hizo chanjo. Lakini pia kuna umuhimu ya kuelezea jamii nzima, kwa sababu tukisema kuwa kuna measles outbreak, watu huwa mara nyingi hawaelewi dalili za measles. Kuna umuhimu tuweze kuwa na campaign kwa watu waweze kuelewa dalili za measles ni gani, ili watoto waweze kuweza kupelekwa hospitali kama bado hatuna chanjo, kwa sababu measles inaweza kuwa watoto vibaya sana, na hasa kama pengine mtoto amezaliwa akiwa na kirusi. Kuna umuhimu sana kuweza kuhamasisha jamii, na ningeomba serikali waweze kuchukua kwa dharura, waweze kuleta vaccines, kwa sababu wao ndio wamesimamia hela. Watu ambapo wanalipa ushuru, serikali imesimamia hela, wana uwezo wa kuweza kuleta vaccines kwa dharura katika nchi, na pia wana uwezo wa kuona kuwa wameweka mipangilio ili tusiweze kukua hapa mahali tuko kwa sasa.
Na tushaijipata mahali kama hapa humu nchini, tushawaijipata katika historia ya taifa.
Tangu niweze kuona pengine nikiwa kutoka miaka 10 mpaka sasa niko 5th floor, sijaona jambo kama hili, kwa sababu wakati ambapo pengine sisi tulikuwa tukienda shule, kama pengine kungekuwa na mafuriko, kwa sababu hii mafuriko ya Nairobi si mara ya kwanza. Kama kungekuwa na mafuriko, ungeona kuwa watu wa public health wangeweza kujitokeza na tungeweza kupewa chanjo kama za cholera. Zilikuwa zinafanyika kwa dharura tu kupewa chanjo, vitu ambavyo kwa sasa hatuna. Tumekuwa na mafuriko, tumeona vile kumekuwa na shida sehemu tofauti, choo zimefurika, kila mahali kumekuwa maji, lakini hatujaona mahali popote kuna medical camp ya kusema kuwa watu wanapata vaccines za cholera. Hatujaona. Pengine ni mkono wa Mungu tu. Lakini pia ningetaka kuambia jamii kuwa vaccines ni za muhimu, chanjo ni ya muhimu. Kuna wakati sisi sote tulikuwa tunafanya kazi kutoka nyumbani kwa sababu ya COVID. Lakini wakati ambapo chanjo ilipatikana, ndio hawa sisi tumerudi maofisini, tunaweza tukakuja hapa.
Tukajitokeza.
Kuna wakati nilikuwa nimeenda kwa Nation, mnaketi kule mbali kwa sababu hakukuwa na chanjo. Lakini kwa sababu ya chanjo
Inatupa kinga.
inatupa kinga, tunaweza kufanya kazi zetu za kawaida, kila kitu tunazijimudu kwa kawaida. Kwa hivyo ningetaka wananchi wajitokeze, kwa sababu pengine serikali ya Kenya inaelewa tu wananchi wakijitokeza na kuulizia kwa pengine kwa maandamano na migomo, na watufahamu haki zetu, kwa sababu tumeketi manyumbani na watoto wetu wanaumia.
Tufahamu pia haki zetu.
Kuna umuhimu sana kwa Wakenya kuelewa kuwa chanjo zina umuhimu.
Anne, wewe sasa kama msomi, kando na swala la bajeti, kando na swala labda pia la kuna utepetevu wa kiwango fulani, ni nani wa kulaumiwa? Ni serikali kuu? Ni hizi za kaunti? Kwa sababu wakati chanjo zinapoletwa nchini, zikiwa hata kwenye hifadhi, wakati hata zinaposambazwa, kiwango ambacho kinasalia kinaendelea kikifahamika, sio?
Ndio.
Itakuwaje sasa tumesalia hata tuko sufuri, hatuna? Tatizo haswa liko wapi?
Tatizo ni negligence of duty. Na nitasema kwa hali ya unyenyekevu sana ya kwamba hatuwezi kuwa wote experts. Hatuwezi kuwa wote ndio tunashughulikia chanjo. Kuna vitengo, kuna kitengo cha chanjo, hawashughulikii barabara. Kuna vitengo vya barabara, hawashughuliki sana kwa maneno ya utangazaji. Kwa hivyo kukiwa na department ambayo inahusika katika serikali kuu na serikali ya kaunti na mambo ya chanjo, ni wajibu wao.
Na tukiambiana ukweli ni kwamba wamefeli kwa kiwango kikubwa, na sio kwa kulaumu, bali ni kwa kuwaita waanze kufanya kazi na waifanye kazi hii kwa hali ambayo inafaa, kwa sababu Mkenya ni mtu anaye stahili heshima na anayestahili huduma bora ya afya kwa kiwango cha juu zaidi katika ulimwengu mzima inavyowezekana. Wanasema the highest possible standard. Na pia ana haki ya kumshtaki baadaye serikali kusema ya kwamba sikupewa chanjo wakati wangu, na ndio maana naumia kwa wakati huu. Na kwa niaba ya watoto kunaweza kuwa pia na watu wengine, vikundi vingine ambavyo vinaweza kuangalia na kuona kwamba tunatetea haki za hawa watu wanyonge, the voiceless. Jukumu hilo liko katika bega la serikali na idara ya afya.
Na pia kando na
Lakini kiwango kidogo zaidi, kuna kiwango cha uwajibikaji wa wazazi wa watoto wachanga, uwajibikaji katika jamii ya hakikisha ya kwamba wanakwenda kwenye kliniki wakati unafaa, wanapata chanjo hizo, na wakati wahudumu wa afya wanatembea kwenye jamii kupeana, kuna zile chanjo zinaletwa nyumbani, pia wana cooperate na wanapewa watoto wanapata chanjo hizo. Na kwa kiwango kikubwa community ya Kenya ni community ambayo ina cooperate. Wao ndio wanayotafuta hiyo chanjo na ndio wameeleza ya kwamba tumekwenda kutafuta na hatujapata. Na jukumu la tatu kwa kawaida ni la wafanyikazi wa afya, manesi na wakunga, na kazi hiyo wanaifanya kwa ustadi sana, kwa maana wamefunzwa na wanaielewa. Ndio maana wanasema hatuna vifaa vya kutosha, wanajua ya kwamba vinahitajika.
Aha.
Lakini jukumu la mwisho, jukumu ambalo halija kuwepo kwa muda, ni jukumu la sauti ya jamii na kuipaza sauti ya jamii, inaitwa amplification of community voices.
Nikiongeza Hilo swala pia Patricia atakuwa anazungumzia kwa sababu yeye pia ni sauti ya mwananchi.
Jukumu hilo lipo kwenu.
Kuna pia huwa tunapokea ushauri kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni WHO.
Ndio, ndio.
Kuna uwezekano pia wa WHO kuingilia kati na kutusaidia kupata hizi chanjo
Agnes, unaweza kumsaidia mtu ambaye anataka kusaidika. WHO wamekwisha sema chanjo zinazohitajika, wametoa majina yake na zinapatikana wapi. Wamekwisha eleza chanjo zipeanwe saa ngapi, kwa umri gani, chanjo gani zipeanwe kivipi, temperature ipi, iwekwe wapi. Wameshatoa maelezo. Pia kumekuwa na huu muungano wa immunization inaitwa Gavi, ambao umekuja pamoja kusema tunaweza kuwasaidia kwa kiwango hiki kupeana chanjo, na kwa kiwango kingine fulani nyinyi nanyi muanze kuongeza pesa.
kiwango fulani.
It's very gradual. Kwa muda fulani muanze kuongeza pesa ya chanjo zinazoita.
Kwa hivyo wanatoa hata utaratibu wa malipo.
Wamekwisha toa utaratibu wa malipo. Tunajua kwamba kufikia mwaka huu tulikuwa tufike 80%. Kwa hivyo jukumu la mashirika makubwa kama shirika la afya duniani nadhani kwamba yameeleweka na yameonekana. Kazi tusiyoiona kwa sasa hivi, na tunasema hivi kwa ujasiri zaidi, ni kazi ya serikali yetu kuu kupitia Ministry of Health, but pia kupitia serikali za county. Jukumu lao hapa limekosekana kwa kiwango kikubwa, na mashirika yasiyo ya kiserikali yanaongeza sauti ya mwananchi kusema kwamba hatujaweza kuwakilisha vizuri jukumu letu kwa haki ya kina mama na watoto wachanga.
Haya, komea hapa, tuna dakika kama 1.5 sasa. Nimpe Patricia. Patricia, mbona sauti ya mwananchi inaonekana ni kama bado haitiliwi maanani? Tatizo liko wapi? Labda ni mwananchi hawezi kujieleza ama hafahamu haki zake. Mbona kidogo anaonekana ni kama anapuuzwa?
Kwa sasa tumeona kuwa wakati ambapo mtu amepata instruments of power, anabadilika kabisa, anakuwa ni mtu tofauti na yule mtu ambaye alisema kuwa nitawafanyia, nitawafanyia, nitawafanyia. Sasa unaona kuwa mwananchi anafika mahali kuwa mwananchi anashindwa la kufanya, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye alishika katiba akasema kuwa, akashika Biblia akasema kuwa mimi naapa kwamba, okay? Lakini ikifika wakati wa kutenda, yule mtu hatendi.
Hapo ndo wananchi wako na shida. Pili, Wakenya kwa sasa tumekuwa na mambo mengi, hasa mambo ya mafuriko
Na ugumu wa maisha
na ugumu wa maisha. Mkenya ajui aulize gani. Utauliza mambo nyumba ilisafishwa imeenda yote,
ama ni chanjo?
ama utauliza chanjo? Kwa sababu hizi zote ni vitu ambazo pengine serikali ilikuwa iangalie. Pili, hatujui kama hela kiasi gani inaenda kwenye counties sana sana kuhusiana na mambo ya afya. Hatujui kama counties wana uwezo wa kuweza kuleta vitu kama chanjo wenyewe, ama ni the exact system moja ya kuleta dawa zote kupitia KEMSA ndio ziweze kupelekwa kwa ground. Hizo ni vitu ambazo pia hazieleweki vizuri, kwa sababu tunajua kuwa health is a devolved function. Lakini mara nyingine unaona kuwa ni serikali kuu ndio inasema kuwa afya itakuwa, afya itakuwa, afya itakuwa. Pale watu wa county hauwaoni.
Haya.
Kwa hivyo hatujui kama ni kwa kiwango gani hela zinaenda kwa county, ambapo pengine tunaweza kuuliza county kwa nini msinunue chanjo directly.
Haya basi, tutakuwa tunafuatilia swala hilo na tutakuwa tunajua iwapo kuna uwezekano wa kaunti pia kufanya vile ama yote yanafaa kufanywa na serikali kuu, kwa sababu kuna utaratibu pia ambao unafaa kufuatwa hasa wakati wa kusambaza na pia kuagiza hizo dawa. Asanteni sana Ann pamoja na Patricia kwa mchango wenu, na bila shaka mtazamaji, swala hili la uhaba wa chanjo tutakuwa tunaendelea kulifuatilia hadi wakati ambapo tutafikia tamati yake, na ombi ni kwamba chanjo zitapatikana ili watoto wote wapate, kwa sababu ni haki yao wapate kinga ya afya. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.